Wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillah alladhi ahya qulubil ashiqin bidhikri maulid sayyidil mursalin, wassalatu wassalam ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du. Ibadullah, usikum wa usi nafsi awwala bitaqwallahi ta'ala, kama qala Allah ta'ala fi muhkami tanzil. Ba'da a'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ya ayyuhalladhina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wa qala al-Mustafa sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ittaqillaha haythuma kunta. Ikhwata al-izza, baada ya kumhimidi Mola Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rahma na amani kipenzi chake mtume wetu Muhammadun sallallahu alayhi wa alihi wasallam, hatuna budi kurudisha shukrani za dhati kwa Mola ambaye kwamba ametujalia tumehudhuria katika masjid kama hii, lengo na makusudio tuweze kukumbushana yale ambayo kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala atatujalia, ambao kwamba ni kukumbushana mema siku zote, kuamrishana kutenda mema na kukatazana kutenda maovu. Hii yote ni taufiki yake Mola Subhanahu wa Ta'ala. Ikiwa leo tuko katika mfungo sita Ijumaa ya pili kama sijakosea, ambapo kwamba huu ndio mwezi ambao kwamba alizaliwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kabla ya kuingia kwenye mada, kwanza tutambueni huu mwezi ni mwezi wa Mtume ambao kwamba ulida fi nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ambao kwamba amezaliwa Mtume, rehma na amani ziwe juu yake. Je, huyu mtume huyu ni yupi? Si mwingine ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na huyu ni bwana ambaye kwamba alipozaliwa kuna mambo ambayo kwamba yaliweza kutokea. Kabla tujaingia katika mada, tumguse mtume katika kuzaliwa kwake, kisa inshallah tutaingia katika mada ambayo kwamba imetuleta mahali kama hapa na imetuweka. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kabla hajazaliwa, yuko mama mmoja alimfuata baba yake Mtume ambaye kwamba ni Abdullahi bin Abdul Muttalib. Alimfuata kwa sababu alijua huyu ana kitu ambacho kwamba lau kama nitakipata mimi basi nitafurahia zaidi. Lakini Mola Subhanahu wa Ta'ala akampatia ujasiri babake Mtume. Mtume hajazaliwa, lakini kuna watu ambao kwamba washajua huyu ni baba yake Mtume. Yaani huyu ni mtu ambaye kwamba lau atajalia kumuoa mmoja katika wanawake, basi kutapatikana kiumbe chema. Kiangalia nafasi kama hiyo, mimi nayo tukipata leo hii hatuichezei, tuichukua haraka haraka. Vipi mwanamke akufuate yeye mwenyewe awe yokutaka na yuko serious na wewe? Leo hii mimi nayo tutaweza kataa? Hatuwezi kataa. Lakini angalia babake Mtume aliweza kukataa kwa sababu gani? Tayari alikuwa ashaposa kwa Amina bintu Wahbi ambaye kwamba ndio mamake Mtume huyo. Angalia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam Hajazaliwa, lakini watu wamepata habari, waliojaliwa kupata habari. Ikiwa mmoja katika wale waliopata habari ni mmoja katika mapasta waliosoma Injili ya Nabii Isa. Acha hizi zetu za Biblia za siku hizi hizi, kuna kijui sijui ma New Testament haya, achana nayo, hayana ukweli. Nenda kwa Agano la Kale, Mtume sallallahu alaihi wa sallam ametajwa mpaka katika Biblia, lakini vifungu hivyo wale mabwana waambiwa kifungu hichi msisome, mtaenda soma juu mbinguni kwa Baba. Hao ndio maneno wanaambiwa, na wenyewe wanaridhia kabisa, wako radhian. Lakini lau kama mmoja atajitokeza aweze kusoma kile kifungu kile apate kimemwongelea Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, basi mtu huyu atakuwa mwepesi wa kuingia katika Uislamu. Kwa hiyo huyu babake Mtume akaenda akaozeshwa Amina. Baada ya kuwa ashaozeshwa Amina bintu Wahbi, baada kama wiki mbili akamfuata yule mama, amwambia sasa mimi nimekufuata uwe kama mke wa pili, niko tayari. Yule mama angalia maneno alimwambia, Abdullahi, nini wewe? Wewe nenda bana, kile ambacho kwamba kwa nakitaka mimi saizi kiko na Amina. Kile ambacho kwamba ilikuwa nakitaka mimi saizi kiko na Amina, mimi sikutaki tena. Angalia Allah subhanahu wa ta'ala amejalia watu wakana wivu kiasi gani kwa kumtambua mtume ni nani. Lisha mimi na wewe ambao kwamba hatukumuona mtume na tukamwamini na tukampenda na tukajenga mahaba juu yake. Leo hii utapata mtu hana mahaba ya dhati kwa mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kweli? Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, kuna watu ambao kwamba walijaliwa kumjua mtume kabla hajakuja. Na mtume alipozaliwa, tuangalie ma waqa inda wiladatihi, yaliyotokea wakati wa kuzaliwa kwake. Tutakikatakata kisa hichi kwa sababu muda wetu hauturuhusu. Mambo ambayo kwamba yalitokea wakati wa kuzaliwa kwake. Katika kuzaliwa kwake tunaambia ulida makhtunan maqtu'a surati, alizaliwa hali ya kuwa ameshapasha tohara, ameshapasha tohara, amekatwa kitovu. Angalia jambo kama hili limetokea kwa mtume peke yake, si kwa watu wote. Na lau kama mtoto saizi azaliwe hospitali aonekane kitovu kishakatwa, ameshapasha tohara, shuhudieni katika Citizen na channel zingine zote, atatolewa katika nini, taarifa habari kwamba mtoto amekuja kwa njia ya maajabu. Lakini wakati huo ulikuwa kuna mambo maajabu, na hivyo ndivyo Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alivyozaliwa, ashapashwa tahara tayari, kitovu ashakatwa. Hichi kisa ni kirefu, lakini tuangalie zile ambazo kwamba ni pati muhimu, na pati muhimu ni hii moja katika pati ambayo kwamba ni muhimu sana tuijue kwamba alizaliwa tarehe ngapi? Tarehe 12. Kuna wengine kuambia katika riwaya zao wanasema tarehe 17, lakini yenye nguvu zaidi ni tarehe 12 mfungo 6, ikiwa leo tuko tarehe 8 kama sijakosea, sivyo? Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akazaliwa kwa wakati ule. Tunaambiwa kwamba alipozaliwa Mtume kuna baadhi ya maajabu yaliyotokea. Kuna moto wa Fursi ulizimika. Moto huo ulikuwa huzimiki, hata mkafanyaje kwa huzimiki, lakini kwa kuja Mtume moto ukazimika, masanamu yakaanguka. Bimaana ile masanamu, kuna watu walikuwa wakiabudu masanamu, wanaamini kwamba hiyo ndo miungu yao, lakini baada ya kuja kwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam mambo kama hayo yote yakaweza kuondoka. Akaja bora wa viumbe ambaye kwamba lau asingekuja basi ingelikuwa mpaka leo dunia nzima hatujitambui kwa lolote. Lakini baada ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam Kuja katika ulimwengu, ulimwengu ulikuwa tayari una mambo ambayo kwamba unafanya kwamba sio, lakini mtume kuja yale mambo yakaweza kuzizima, mwisho yakaondoka kabisa. Kuna watu wakiabudu masanamu yakaondoka, kuna watu wakiabudu moto, moto ule ukazimika. Kwa hivyo hayo yote ni kwamba ni baada ya mtume kuzaliwa. Kwa hiyo tumemgusia mtume kidogo, tujue raha na mahaba ya kumpenda mtume. Kabla hatujaingia, tuangalie mtume kuna wakati anatembea na baadhi ya maswahaba zake, na hapa hii ndio mada tunakuja kutolea hapa, mada salatu ala nabii. Anatembea na baadhi ya maswahaba zake, na mmoja katika baadhi ya maswahaba zake ilikuwa ni Saidina Ali radhiallahu anhu. Saidina Ali atuambia, hatukuyapita majabali, miti, mawe, illa qalu assalamu alayka ya Rasulallah. Mawe, majabali, miti yote yanamtolea mtume salamu. Kaifu mimi na wewe, kwa nini tusimpende mtume? Kwa nini tusimjali mtume? Kwa nini tusimthamini mtume? Kwa nini tusimswalie mtume? Kwa nini tusimtolee salamu? Wale ambao kwamba amejaliwa kwenda katika kumzuru mtume, kila anayefika pale tamsikia assalamu alayka ya Rasulallah, assalamu alayka ya Nabiyallah, assalamu alayka ya Habiballah. Yote anamtolea mtume salamu, anamswalia mtume. Je, mimi na wewe ambao kwamba hatujajaliwa kufika Maka, ambao kwamba hatujajaliwa kumzuru mtume, basi tusimswalie mpaka tumswalie mtume sallallahu alaihi wasallam. Endapo tunaposwalia tunapata furaha kubwa sana. Na wallahi thumma wallahi, lau kama utajaribu kumfikiria mtume kiundani zaidi katika kichwa chako, ukamdescribe katika akili yako, wallahi shuhudia, utakuwa wewe ni kama unamwona mtume. Tena zingatia, uko na mahaba ya dhati kwa mtume, utakuwa wewe unaona kanzu ya mtume bila kuona sura yake, kwa sababu ile mahaba ya kumpenda mtume. Na ukiangalia alikuja fika wakati akawa analia akisema, vipenzi vyangu, vipenzi vyangu, vipenzi vyangu. Maswahaba akashangaa, vipenzi vyako na sisi kina nani? Kaambia antum ashabi, ni maswahaba zangu nyie. Aya, vipenzi vyako kina nani? Mtume akamwambia ni wale ambao kwamba watakuja baada yangu mimi, hawakuniona wataniamini na watanipenda. Lazima tujenge mahaba kwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na hivi ndivyo ambavyo kwamba yatakikana. Hatukumuona mtume kweli, tumepata habari za mtume kwamba ametujilia kwa dini ya kheri, dini ambayo kwamba haikubaliwi dini yoyote isipokuwa Uislamu, ambao kwamba ndio Uislamu uliokuja na mtume na tukaupenda sote, ni Waislamu alhamdulillah. Lakini pamoja na yote tutambueni kwamba sisi ndio vipenzi vya mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kwa yale mahaba ambayo kwamba tunampenda mtume nayo, yale mahaba ambayo kwamba tumemjengea mtume, yale mahaba ambayo kwamba lau kama mtume atakuwa anatukanwa, mimi na wewe tuko tayari tupigwe, tuuliwe, lakini mtume asidharauliwe wala asitukanwe. Si ni kweli? Tuko tayari kwa ajili hiyo, kwa ajili ya mahaba. Lazima mahaba ya kumpenda mtume tuwe nayo. Ndio maana tunaambiwa tumswalie mtume kila wakati. Anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi, hakika Mwenyezi Mungu na malaika wake wanamswalia mtume. Ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Swalia ni mtume.
Jambo kama hili la kumswalia Mtume kila mtu analijua na kila mtu ana mahaba kwa Mtume. Enyi mlioamini, sallu alayhi wasalimu taslima, mswalieni Mtume na mumtolee salamu. Ikiwa leo mawe, miti yote haya na majabali yanamwambia Mtume assalamu alayka ya Rasulullah, kaif mimi na wewe? Mimi na wewe lazima tumpende Mtume zaidi. Manake yale mawe tu hayana uhai, yale ile miti tu, lakini mimi na wewe twaweza kuwatamka, twaweza kuswalia Mtume kwa siku takriban mara 1000 na tukawa mimi na wewe ni wenye kufaulu. Na hii ndio mada ambayo kwamba imetuweka mahali kama hapa. Tumtambue Mtume, tumpendeni Mtume, tujenge mahaba ya dhati kwa Mtume. Kwa sababu gani? Mtume tukimpenda, kesho siku ya Kiyama yeye ndio atakaye ambaye kwamba atakuwa ni mwenye kututetea tuingie katika pepo ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Nani ambaye kwamba hataki pepo hapa? Ambaye kwamba hataki pepo ni nani? Ambaye kwamba hataki shifaa kutoka kwa Mtume ni nani? Sote tutaka shifaa ya Mtume, sote tutaka utetezi kwa Mtume, sote tunataka tuingie peponi kwa baraka za Mwenyezi Mungu na Mtume. Ndio maana twaambiwa tujenge mahaba ya dhati kwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam na tumswalie Mtume kila mahali. Tena zingatia, hii ni swala ambayo kwamba haihitaji udhu. Ati mimi siwezi mswalia Mtume mpaka nishike udhu. Wewe nani anakuambia hivyo? Lakini salatu ala nabii sio lazima una udhu, isipokuwa ukiwa halai ndio uweze kufanyaje, uweze mswalia Mtume, sababu kule mali hakuna tahara na kule mali kuna mashaitani, uweze mswalia Mtume ikiwa kule. Lakini mahali popote zaidi ya pale unaweza mswalia Mtume. Ikhwat al-aiza, tukiingia katika hadithi ya kwamba tunaambiwa wan Abdullah bin Amr bin al-As radiyallahu anhuma annahu sami'a Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul man salla alayya salatan sallallahu alayhi biha ashran. Abdullah bin al-As anatuambia kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alimsikia Mtume akisema man salla alayya, atakayemswalia yeye salatan, swala moja tu, swala moja tu, Mola Subhanahu wa Ta'ala anamswalia mara 10. Wewe umemswalia Mtume mara moja, lakini Mola Subhanahu wa Ta'ala anakutakia wewe rehma mara 10. Je, ukimswalia Mtume mara 1000 kwa siku? Na si kila wakati basi itakuwa ati mpaka umeze kichwa. Waweza mswalia kabla swala alfajiri ukamswalia mara 50, ukamswalia Mtume baada ya swala alfajiri mara 50, yani pole pole mpaka siku ikiisha unapata umemswalia Mtume kwa muda ambao kwamba ni mrefu, tena umemswalia Mtume sana. Kama swala moja ukimswalia Mtume wewe, Mtume sallallahu alaihi wasallam ushamswalia mara moja, Mwenyezi Mungu anakuswalia wewe ama anakutakia rehma wewe mara 10. Hiyo swala moja tu Mtume, Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alayhi wasallam, hivyo tu. Ubwaza mdako gani hapo? Rahisi sana, sivyo? Lakini watu tumebadilika, kumswalia Mtume imekuwa ni mtihani mzito sana. Ndio maana tukaambiwa albakhilu man la yusalli ala nabi, bakhili ni yule ambaye kwamba hataki kumswalia Mtume, hamswali Mtume. Huyo ndo bakhili katika dunia nzima. Sio bakhili wa pesa, wa fedha, wa dhahabu na kadhalika na mali zote. Albakhilu man la yusalli ala nabi, bakhili ni yule ambaye kwamba hamswali Mtume, huyo ndo bakhili. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, tukae tukijua kumswalia Mtume ni raha, kumswalia Mtume ni faraja kwetu.
Wa Aus bin Aus radiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam inna min afdal ayyamikum yawm aljumaa faakthiru alayya min salati fihi fa inna salatakum ma'rudatun alayya. Faqalu ya Rasulullah wa kaifa turidu salatuna waqad haramta? Qala, angalia Mtume hapo vile alivyowajibu maswahaba zake. Mtume amewajibu maswahaba zake kwa uchache mzuri tu, kwa lugha inayofahamika kwa haraka sana. Kivipi? Yaqulu balitu qala inna Allaha harama ala al-ardi ajsadi al-anbiya'i. Tunaambiwa kwamba na Aus radhiallahu anhu kwamba Mtume asema hakika katika siku ambazo kwamba ni bora kwenu ni siku ya Ijumaa, fa akthiru min salati fihi, basi kithirisheni kuniswalia, fa inna salatakum ma'rudatun alayya, hakika swala zenu takuwa nafikishiwa mimi. Maswahaba akamuuliza, ya Rasulullah, ewe mtume wa Allah, vipi ufikishiwe swala zetu na utakuwa umekufa ushakuwa mchanga? Wakawaambia maswahaba, hakika Mwenyezi Mungu ameharamisha michanga kula viwiliwili vya manabii. Tena ni hasan sahihi kabisa kwamba Mtume kuambia maswahaba vile, ukizingatia hadithi hii mpaka dakika ya hii ya leo, tokea tujazaliwa mpaka tumezaliwa mpaka leo tuko karne ya karne zimpita, Mtume kulingana na hadithi hii, Mtume mwili wake haujaoza, mwili wa Mtume haujaoza. Angalia ulinzi ambao kwamba umewekwa kwenye kaburi la Mtume. Nenda utakavyokwenda. Kuna watu walijaribu sana na wakashindwa. Washajaribu wachimbe chini kwa chini, lakini wajapita kaburi la Mtume wapi? Wameshindwa. Duniani kuna maaskari ambaye mwanadamu mimi na yeye, Allah Subhanahu wa Ta'ala ameweka maskari wake. Wewe utamfikia Mtume vipi wewe? Fikiri rahisi? Afika kama rahisi. Fika. Lakini hadithi hii imetufunza kwamba Mtume hata kama amekufa, lakini swala zetu zamfikia. Utakapomswalia Mtume swala zamfikia kule, swala zamfikia. Kwa sababu gani? Umemswalia Mtume kwa dhati, umemswalia Mtume kwa moyo mkunjufu, umemswalia Mtume hali ya kuwa una raha. Ndio ule bwana akasema salu ala nabi wa tabassam, swalia Mtume ukiwa na tabasam, si mswalie Mtume uso mwukunja una hasira. La, Mtume mwenyewe hakuwa mtu wa hasira, lakini mimi na wewe tuna hasira kiasi gani? Ikhwata al-aiza, tumtambueni Mtume kwamba yeye ni rehma, ni rahma kwetu sisi. Tumtambueni Mtume kwamba yeye ni rahma kwetu sisi. Wa anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam raghim anfu rajulun dhukirtu indahu falam yusalli alayya. Tunaambiwa na Abu Huraira radhiallahu anhu, Mtume asema raghim anfu rajulun dhukirtu indahu falam yusalli alayya, amehasirika, amepata hasara yule ambaye kwamba nimetajwa mbele yake falam yusalli alayya, na akakosa kuniswalia, huyu amepata hasara huyu. Ndio maana tunaambiwa tukithirisha kumswalia Mtume katika siku za Ijumaa. Mimi na leo tumemswalia Mtume mara ngapi Ijumaa leo? Yawezekana hatujamswalia Mtume kabisa, hatujamswalia Mtume katika tahiyatu basi, kwa kuwa ile lazima isomwe atahiyatu ndio swali imetimia, sivyo? Lakini pia ingekuwa si lazima, ingekuwa pia kwa kando, ingekuwa watu wamswali Mtume. Lakini ndugu yangu Muislamu, wallahi wallahi, Kama kuna jambo ambalo kwamba ukilifanya kwa siku moja wapata thawabu nyingi, basi ni kumswalia Mtume. Mbali na Qur'an, hatusemi kwamba Qur'an imekuwa kando, la, mbali na Qur'an, ule kumswalia Mtume wapata thawabu nyingi. Ule kumswalia Mtume wapata thawabu nyingi. Ndio ule bwana siku moja anamfuata Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wakati Mtume ameketi na Saidina Abubakar radhiallahu anhu, na kumwambia kabla hajamfikia pale, Mtume anamwambia Abubakar radhiallahu anhu kwamba songea kidogo, huyu bwana anayekuja akae katikati yetu. Yule bwana alipofika pale akazungumza na Mtume aliyejali kuzungumza naye, kisha akaenda zake. Mtume anamwambia Abubakar radhiallahu anhu, je, nisikwambie huyu aliyetoka hapa yuko vipi ama ni nani? Akamwambia Rasulullah, nieleze. Akamwambia, katika watu wote wanaoniswalia basi huyu bwana aliyetoka hapa ananiswalia sana kuliko watu wote dunia nzima. Saidina Abubakar akashtuka, dunia nzima huyu ndo nambari moja katika wanaokuswalia? Ambaye ndio. Anakuswalia vipi? Anamwambia huyu kwa siku moja ukariri maneno haya, sema Allahumma salli ala Muhammad biadadin man salli alayya wa salli ala Muhammad biadadin man lam yusalli alayhi. Swalia ni Mtume. Anasema ewe Mola, mswalie Mtume kwa idadi ya wale wanaomswalia. Wanaomswalia watu wangapi? Dunia nzima watu wangapi wanamswalia? Tena anarudia tena, ewe Mola, mswalie Mtume kwa idadi ya wale wasiomswalia. Zingatia, wanaomswalia ni kidogo kuliko wale ambao kwamba hawamswalii. Bwana huyu anatufunza tumswalie Mtume sana. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, jambo kama hili tulifurahikieni, tena tumfurahikieni Mtume, kwa sababu kama utamfurahikia Mtume utamfurahikia nani wewe? Mpaka ujue kama kweli wewe ni kipenzi cha Mtume. Utamfurahikia nani? Hakuna. Lakini utakapokuwa unamfurahikia Mtume, tambua kwamba una mambo mengi sana unapata, tena mazuri mazuri. Ilam anna Allaha amarana an nafrahu birahmati wa nabii sallallahu alaihi wasallam adhamu rahma. Tambua kwamba, jua kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala ametuamrisha sisi kufurahi, na hapa katika kufurahi basi Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ndiyo rahma kubwa. Huyo ndo tumfurahia sana katika mitume yote aliyokuja. Hakuna mtume ambaye kwamba amepata wafuasi kama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kwa nini tusifurahie? Kwa nini tusimpende Mtume? Kwa nini tusimtambue Mtume? Kwa nini tusimsherehekee Mtume? Kwa nini Mtume leo hii tuwe tumemnyamazia? Nani atamjua Mtume? Mpaka tumtangaze Mtume. Na hii ndio raha kumtangaza Mtume. Raha kumtangaza Mtume ni mimi na wewe tuamue tumtangaze Mtume. Hebu angalia ama bwana jamaa Malan, mimi waita jamaa Malan, wanamtangaza Nabii Isa kivipi? Uamini mida saa 10 baada ya asri ama mida saa 11, tembea umtaa, utapata kuna watu wameweka jispika pale, watu mtangaza Nabii Isa, watangaza kabisa, tena tangaza kwa kila mbinu, wanamtangaza kwa kila njia. Kaifu mimi na wewe, wale hawako katika haki bana, mimi na wewe tuko katika haki. Uislamu ni dini ya haki, na kama kuna mtu ana andiko asema Ukristo dini ya haki, na isema wazi. Kama kuna mtu ana andiko yasema Ukristo dini ya haki, alilete hapa, niko tayari pambane naye.
Uislamu ndio dini ya haki. Hakuna andiko katika Biblia linalosema kwamba Ukristo ni dini ya haki. Si uponde Ukristo, lakini tuangalie ni haki iko wapi. Alafu sisi tumenyamaza. Wale mabwana wanamtangaza Nabii Isa, mimi na wewe wa kumtangaza Mtume Muhammad tumenyamaza kimya. Mtume atajulikana vipi? Mpaka tumtangaze, mpaka tumtangaze asubuhi, mchana, jioni, tumtangaza ni Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ndiyo kufaulu kwetu. Ikhwatal aiza, nikimalizia katika kisa kimoja kulingana na wakati, yuko bwana mmoja alimfuata shekhe na kumwambia, mimi naumwa. Waumwa nini? Ambaye anaumwa tumbo sana. Akamwambia, kama kweli unaumwa tumbo, hebu umeenda hospitali? Nimeenda, lakini tiba hamna. Kweli? Kweli. Akamwambia tena, umetafuta dawa zozote ukatumia? Ambia ndiyo, nimetafuta dawa na nikafanyaje na nikatumia, lakini sikuweza kupona. Akaambia basi mswalie Mtume. Kutoka pale anapotoka mpaka afike nyumbani ni hatua, lakini angalia kitu alichofanya. Alimswalia Mtume kutoka pale alipokuwa mpaka akafika nyumbani, yeye ni salatu nabii imekiti katika mdomo wake. Tufanyeni ndimi zetu wa majimaji kwa kumswalia Mtume. Ana mwanafunzi wake yule bwana pale, akaja bwana mwingine aambia, bana, mimi naumwa na kichwa na kwenda hospitali lakini sijapata kupona bana. Amwambia mswalie Mtume. Huyo wa kwanza ankwenda mwana tumbo, ambao mswalie Mtume. Huyo wa pili ankwenda yule mwana kichwa, ambao mswalie Mtume. Yule kumswalia Mtume, yule mwenye tumbo akapona, na huyo ambaye kwamba ana mwana kichwa pia akapona. Hasa mwanafunzi wake amwambia, vipi shekhe, amekuja mtu ana mwana tumbo, akwambia ameenda hospitali, madawa anatumia lakini bado hajapona, ukamwambia mswalie Mtume. Na huyo pia anakuja yule mwana kichwa, umwambia mswalie Mtume. Sasa mbona wote mpata dawa moja wakati magonjwa tofauti? Akaambia, wallahi ma raaitu musali ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam illa waqad jubira. Maneno kuntu kabisa haya. Aambia na hapa kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala, sijamuona yoyote wala sijawahi kumuona yoyote ambaye kwamba amemswalia Mtume isipokuwa moyo wake hufarijika. Kwa hivyo hawa wamefarijika nyoyo zao baada ya kumswalia Mtume, ndio maana wakapona. Lau kama wasingemswalia Mtume asingepona, lakini wamemswalia Mtume na wakapona. Kwa hiyo Mtume ukimswalia Mtume ni dawa. Mimi binafsi sikwambii mwingine, mfano wangu mimi mwenyewe, kuna wakati nasikia tumbo la uma la kata vibaya sana, nikaona watu wako katika maulid, nikasema mimi naumwa, nimetumia hizi dawa lakini bado nasikia kuumwa, ndo nazidiwa, lakini wacha nende pale katika kikao ambacho kwamba anaswaliwa Mtume, ambayo kwamba kikao kile ni bora. Kuna mmoja katika rafiki yangu ananiambia, wewe nenda, lakini utatoka mbio kule uje huko. Naambia sije mbio, kumswalia Mtume ni dawa. Wallahi nilikwenda pamoja na kwamba nasikia kuumwa tumbo la kata, nilitoka pale maradhi nimeacha pale, nikirudi nyumbani mzima alhamdulillah. Swalieni Mtume. Hiyo ndo raha kumswalia Mtume. Hiyo ndo raha kumswalia Mtume. Usidanganywe na mtu akaambiwa kwamba kwani lazima gani umswalie Mtume? Amna, ni lazima umswalie Mtume. Kwa hiyo kule kumswalia Mtume ni dawa, kule kumswalia Mtume ni bora, kule kumswalia Mtume unakuja na mambo mengi ambayo kwamba mimi na wewe yataweza kutufurahisha. Ikhwat al-aiza binisbati alwaqti, kwa kuchunga wakati, maneno wallahi ni mengi ya kusema, ndio maana hii karatasi nimejaribu kuikunja kwa sababu Lao nikiyasema yote yale ambayo kwamba nimeyazuia yatakuja mengi sana. Kwa hiyo tumwambie Allah atujalie min alladhina yastami'una qawla fayattabi'una ahsan. Wallahu a'lamu bisawab.